Karibu tena katika safari yetu tukielekea nyumbani kwetu katika maeneo ya mashamba. Leo tutaenda kujifunza maana halisi na umuhimu wa maisha katika maeneo ya mashambani. Mashambani ni maeneo yenye utulivu, ni maeneo yaliyo nje kidogo ama mbali na miji mikubwa na miji midogo. Ni maeneo ya utulivu, ni maeneo ambapo wakazi wake ni wachache sana. Karibu nyumbani kwetu katika maeneo ya mashamba. Kimsingi sisi kama True Education Restored Ministry tuna maeneo yetu katika mashamba. Safari hii ikielekea katika nyumba zetu katika maeneo ya mashamba, chini kidogo tu ya mlima Wigo. Mashambani pakiwa ni maeneo panapoleta utulivu na amani katika mioyo yetu. Ni maeneo mazuri sana kwa makazi, ili sisi tulio jamaa ya waaminio wa Kristo tupate fursa ya kujenga tabia njema, tabia ambayo itampendeza Mungu, tabia takatifu. Na leo tutaenda kujifunza ni yapi ambayo yatatufaa kufanya maandalizi ili tuwe na nyumba na makazi salama katika maeneo ya mashamba. Changamoto ya kwanza ambayo unaweza ukajiuliza ni ujenzi. Lazima upange ujenzi wako vizuri, ukizingatia ni maeneo ambapo si rahisi sana kupata vitendea kazi. Ni maeneo ambapo si rahisi sana kupata malighafi za ujenzi, tofauti na uwezekano wepesi wa nguvu kazi, lakini kupata vifaa kama vile simenti, mabati, vitu ambavyo mara nyingi vinapatikana mjini, kule lazima uvitengenezee mpango mkakati wa kuvifikisha eneo lako la makazi. Lakini lazima uweke mkakati wa mafundi ambao wana uwezo wa kujenga sehemu zenye ugumu, sehemu ambazo sio rahisi, ukizingatia na maeneo ambayo utakuwa umeamua kufanya makazi yako katika sehemu za mashamba. Lakini jambo jingine ni umeme. Lazima uzingatie ya kwamba ni maeneo ya mashamba, uwezekano mkubwa wa kutokuwa na umeme wa gridi ya taifa, umeme ule unaozalishwa na maji, umeme ambao utalipa bili ni mkubwa. Lazima uangalie uwezekano wa kuwa na solar panel za kwako. Sisi tuna solar panel mbili kama tunavyoona. Solar hizi zina jumla ya wati 600. Ni umeme mwingi sana kwa familia zetu, umeme unaoweza kutosha kuendesha maisha yetu ya kila siku, kwa kuwasha taa, kwa kuchajisha vitu vyetu vya umeme, kwa matumizi ya vifaa vidogo vya nyumbani vya umeme kama blender na vitu vingine. Na ukishakuwa na umeme wako, lazima mfumo wako uwe imara. Kama tunavyoona, huo ni mfumo wetu wa umeme ukiwa na circuit breaker pale, lakini na inverter na solar charger yetu. Na mfumo wetu wa umeme kama unavyoonekana hapo, ukizunguka kila mahali katika nyumba hii ambayo haijaisha bado, kwa namna ya kipekee sana. Huo ni mfumo mzuri sana wa umeme. Umeona betri zetu hizo, betri kwa ujumla yake zina ampere hour 400 kama tunavyoona. Mfumo huu wa ujenzi ukibuniwa na sisi wenyewe kutokana na mahitaji yetu, lakini mfumo wa umeme pia ukiwekwa na sisi wenyewe. Jambo jingine la msingi ambalo utahitajika kulifanya ni kilimo. Ukizingatia ni maeneo ya mashamba na ni rahisi zaidi kupata mashamba. Kilimo ambacho utakifanya na chenye tija kwa ajili ya kujiletea chakula, kwa sababu sasa yumkini hautakuwa na uwezo wa kufanya shughuli nyingi ambazo umekuwa ukizifanya huko mjini. Lazima ulime. Sisi tuna maeneo ya kilimo, ukiwa na maeneo mashamba yaliyoandaliwa hapo, na hilo shamba jingine likiwa limekuza zao la mgomba, ndizi kwa jina jingine. Na Mungu ni mwema, ametupatia fursa ya kuweza kulitunza shamba hili kwa kumwagilia maji kutoka katika mto ambao upo karibu sana na shamba letu. Tumeweza kumwagilizia, na kama tunavyoona ni kijani kibichi cha zao zuri la mgomba. Lakini kazi zingine ambazo lazima na ni muhimu wewe kuzifahamu ni kazi za mikono ambazo zitakurahisishia katika shughuli zako za kila siku. Kuna vifaa vingi ambavyo utahitaji. Kazi ya useremala ni kazi ambayo inaleta mbaraka kwa maisha ya kila mmoja katika nyumba zetu. Uhitaji wa samani tofauti tofauti utarahisishwa na ufundi na utaalamu wako wa kujua kazi za mikono, kama vile useremala. Na kazi zingine nyingi, utaalamu wa umeme kama tulivyokuwa tumeongea, lakini utaalamu wa ujenzi mbalimbali. Kama tunavyoona hapa, hiyo ilikuwa ni stendi nzuri ya vifaa vyetu vya umeme ambapo tulitengeneza wenyewe kwa mikono yetu. Changamoto ni nyingi mashambani, na changamoto kubwa ni kwamba kuna mengi ambayo tunapaswa kujifunza ambayo hatukuwa tumejifunza, nayo mengi utayajua utakapofika kabisa shambani. Jambo jingine ni namna ya kufikisha maji safi na ya kutosha kwa makazi yetu. Unauona hapo ni mtaro uliochimbwa na jamaa zetu, au akiwa ni sehemu ya majirani zetu ambao kwa namna ya kipekee walikuja tusaidiane nao kuchimba na kupitisha mipira ya maji ili kufikisha maji katika maeneo ya nyumbani kwetu. Na mpira huo unapita chini ya ardhi ili kuto kuathiri shughuli za kilimo ambazo zinafika katika maeneo haya. Na nao maji hayo yanatoka katika mto wetu mzuri ambao unatiririsha maji yake kwa muda wa mwaka mzima. Ona jambo la kipekee sana ambalo Mungu anawapatia watu wa maeneo ya mashambani, nguvu katika mikono yao, lakini maji yanayotiririka mwaka mzima kwa ajili ya mimea na kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Mipira hiyo ndiyo inayopitishwa, na hilo ni tenki zuri kabisa la lita 10,000 ambalo litatumika kuhifadhi maji yatakayokuwa yakitoka katika mto huo. Karibu sana. Nasi tunakukaribisha katika nyumba yetu, katika mashamba, ili tupate kubarikiwa pamoja, na mbaraka wa Bwana uwe pamoja nasi sote. Mungu awabariki.